Lazima tuendelee, sababu rasilimali watu ipo, wasomi wazuri wapo, tafiti zipo. Mmeniambia vyuo viko kibao hapo mlivyovizungumzia, mmeacha vile vingine ambavyo viko chini yetu, lakini vinashughulika na programu mbalimbali za kilimo. Tunayo miradi kadhaa, tunazo programu kadhaa zinahusu kilimo. How successful are they? Tuna miradi mingi sana ya kilimo, mingi haina mafanikio. Kwa nini? Na kwa kiwango gani tutaendelea na hiyo miradi ambayo haina mafanikio? Na kwa kiwango gani tutaendelea na hao watu ambao wamepewa rasilimali za kufanyia kazi, they are not delivering? Kwa hiyo mimi nasema sidhani kama tutakwenda vizuri kama hatuta, lakini kila mtu akicheza kwa nafasi yake tutafanikiwa vizuri sana. Hebu tuangalie masuala ya msingi yanayohusu sekta ambayo yanatakiwa tufanyeje ili kuweza kumodernize. Inawezekana hata bei za mazao zingine tunasema ziko chini sana, ni kwa sababu uzalishaji hauna tija. Nilikuwa naongea na mmoja wa mkurugenzi hapa, akaniambia ukienda sehemu fulani watu badala kuzalisha labda tani 2000, maana wanazalisha tani 50, wanazalisha tani 50, wanazalisha tani 100. Uzalishaji uko chini.